Na mbunge wa Mvita aliye pia mgombeaji wa gavana kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amewaomba waendesha bodaboda kuwa wajumbe wa amani tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9. Abdulswamad amewarai waendesha bodaboda kuhakikisha kwamba wanachangia katika juhudi za amani, kwani mapigano ya kisiasa yataathiri pakubwa taifa, hasa sekta hiyo ya bodaboda. Wakati huo huo, amewataka kuhakikisha kuwa wanajiandikisha kuwa wapiga kura wapya katika awamu ya pili hii ambayo usajili wake ulianza siku ya Jumatatu.
Nyote nyinyi hapa ni mabalozi, na nataka kila mmoja awe ni balozi wa mema. I want you to imagine ikiwa wale umewapakia katika boda yako, na kama kuna mtu mwenye tuktuk, wale ambao wamewapakia, nyinyi huwa mnapiga story kila aina na wale watu mnawapakia. Sasa mkipiga story nao, mimi nataka muwaambie ya kwa hii Kenya ni ya kila mtu. Hakuna nafasi katika hii Kenya kusema ya kwa hii sijui ni area ya huyu, hii ni area ya huyu, hii mtu huyu hafai huku, kabila hii haifai huku. Mambo hayo hatutaki kuyaona katika hii Kenya. Na wale wenye kuongea lugha namna hiyo, waambieni tafadhali, tafuta boda nyingine ama tembea na miguu. Lakini sisi kama sekta ya bodaboda tunasikiza uongozi ya kwa lazima, kwa sababu vita ikitokea, sikieni niwaambie, na Mungu asijalie, if anything happens, nyinyi ndio ambao kwamba mtaumia zaidi. You are going to be the ones who are victims.
Kwingineko ni kwamba waziri wa afya Bwana Mutahi Kagwe amesema serikali imeweka mikakati ya